SHETTA, kwa nini usingeendelea kufanya muziki, kurap, kufanya hivi? Kwa nini ukaingia kwenye ulimwengu huu Sawa Initiative? Kwa nini?
Kwanza niseme kwamba kuwa na Sawa Initiative as an organization haijamaanisha kwamba sifanyi mziki. Mi napenda mziki, nafikiri vitu vingine vyote ambavyo Sawa vinaendelea kuvifanya pengine pia ni kwa sababu pia platform ambayo SHETTA yuko na ambao mziki umesababisha, mziki umezaa vitu vingi sana. Kwa hiyo niseme mi bado mwanamuziki, napenda mziki regardless. Watu wengine naona comments nyingi, labda siku hizi kaacha na nini, na mziki nafanya, lakini style yangu pia ya mziki, unajua mara nyingi naweza nikatoa nyimbo moja kwa mwaka mmoja, na that's my style days hata before Sawa. Lakini Sawa imenifanya kidogo, imechukua muda wangu mwingi. Ni declare hiyo kwamba kuisimamisha Sawa ilikuwa sio kazi ndogo. Kwa hiyo ilibidi kuacha kazi kufanya kazi. Kwa hiyo kuwa mwanamuziki pia unajua ni time. Sababu mimi pia mmoja wa wanamuziki ambao naamini sana kwenye kuinvest. Sifanyi muziki yani kwamba nimetoa leo muziki ikawa tu muziki. Mimi naitaga project. Watu na wataniaga au ni ukweli, I don't know, lakini naambiaga mi natoa project. Project nikimaanisha invest content, capital, my time and everything. Yani huyo ni kitu ambacho lazima nikitaka kushuti perfect, nifanye video kali. Ngoma lazima iwe kali, na I don't brag, lakini namshukuru Mungu, moja ya watu ambao kwenye show kila nitayoweka watu tunaimba wote, maana yake is a hit. Ni sio kazi ndogo. Kwa hiyo nilisema acha at least mwaka au mwaka na nusu, miaka miwili ni focus kwenye Sawa Initiative. Na ndio maana unaona umefika ofisini, unaona unakutana na utaratibu kwa hapa, kwa sababu ni vitu ambavyo vimepangwa, vimepangiliwa, yani haijatokea tu kwamba hiyo setting tu ipo hivyo, yani utaratibu. Kwa hiyo hata leo nisipokuwepo ofisini, organization inaenda kwa sababu kuna watu uko chini, yani management iko full na vitu kama hivyo.